Wa Zanzibar Cable Television popote pale ambapo ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Ijue ZBS. Huu ni mwendelezo, mimi naitwa Namal Suleiman, na leo hii kwenye hatua nyingine upande wa Ijue ZBS tunakwenda kuangazia taratibu za uangamizaji wa bidhaa ambazo zimefeli. Wao ni ZBS watatuambia hapa, ni taasisi ya viwango Zanzibar, wanatuambia namna gani haswa huu mchakato mzima wa uangamizi wa bidhaa ambazo zimefeli unavyokuwa. Na nipo naye hapa kaimu msaidizi meneja division ya ukaguzi na udhibiti ubora, Bwana Mbaruku Abdallah Ali. Habari za wakati huu?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Majukumu?
Alhamdulillah yanaenda.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu, angetamani kufahamu haswa hii division yenu ya ukaguzi na udhibiti ubora, yale majukumu yenu haswa ya msingi ni yepi ya kila siku?
Asante ndugu mtangazaji, lakini kwa kuongezea wale ambao hawakuwahi hapo mwanzo, kwa jina naitwa Mbaru Abdallah Ali kutoka katika divisheni ya ukaguzi na udhibiti ubora, idara ya usimamizi ubora. Kwa hiyo hii ni idara mama kabisa katika kuhakikisha kwamba inatoa control ya bidhaa zinazoingia nchini.
Kuna maeneo mengi ya bidhaa ambazo zinazoingia nchini. Kuna njia ya kwenye bahari kwa maana kwamba bandarini, lakini pia kuna upande wa airport kule. Maeneo haya utaratibu upoje kuona kwamba kwenye hizi njia kuu kwanza kuingia inavyokuwa, mnafanyaje huko?
Kwenye utaratibu au njia ambazo tunazitumia katika ukaguzi wa bidhaa, tuna njia ya ukaguzi wa bidhaa kabla bidhaa haijafika nchini, ambayo hiyo tunaita pre-verification of conformity, PVOC. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo mteja anatakiwa akague bidhaa yake huko huko ambapo kainunua kabla ya kuisafirisha na kuileta hapa nchini. Kwa hiyo baada ya kuikagua atakuwa COC na kuja nayo na kuiverify tayari. Hiyo ni njia ya kwanza, lakini kuna njia ya pili ambayo hii tunaita ni destination inspection. Ni njia ambayo inafanyika wakati bidhaa tayari imeshafika port au imeshafika katika zile port of entry ya katika ni njia za kuingizia ambayo hii tunaita ni destination inspection.
Ndio njia za kuingilia.
Ni njia ya destination inspection kwa maana kwamba ni mfumo wa ukaguzi baada ya mzigo kufika hapa nchini. Hapa ndo ambapo tunafanya ukaguzi na kuchukua sampuli na kuzipeleka huko maabara kwa njia hii hapa.
Sawa. Kwenye hayo maeneo mara nyingi tunashuhudia sana bidhaa zinaingia na hatimaye nyinyi mnakwenda kuzikuta maeneo, wakati mmetuambia kwamba kule sehemu mnapoingia nyinyi pia mpo kwenye utekelezaji wa majukumu. Shida inakuwa wapi mpaka zikaingia zikaja kuwafikia hawa watumiaji au walaji? Kule napo kuna changamoto au inakuwa vipi?
Wakati bidhaa inapoingia inakuwa tunaikagua kwa kupitia wakaguzi ambao wapo katika maeneo yetu ya husika, na mara nyingi tunajitahidi katika hilo kwamba kila bidhaa ambayo inaingia nchini tunahakikisha kwamba imefuata zile taratibu za ukaguzi, kwani ukikosa kufuata utaratibu wa ukaguzi ndio pale unaanza kusikia kama bidhaa labda imeingia without nini. Lakini kwa 100% kwa 99.99% tunajitahidi kuhakikisha kwamba bidhaa zote ambazo zinaingia nchini zinafuata taratibu za ukaguzi wa bidhaa.
Inapotokezea tunakuona mnakwenda sehemu mnafanya ambush, mnakuta bidhaa ambazo ni feki na mnaziangamiza, mnakuwa mnatumia njia gani ya kuweza kutambua uwepo wa bidhaa za namna hiyo ambapo tayari zimekushafika sasa kwenye watumiaji? Mnatumia njia gani?
Kuna njia kama ya malalamiko kupitia wale watumiaji, na si kwamba labda ilitoka kule ikiwa haina kiwango. Sometimes inakuwa ni shida ya transportation na storage.
Okay, yes, tuanzie hapo.
Kwa maana kwamba katika usafirishaji baada ya mzigo usharuhusiwa kuingia nchini, wa ule msafirishaji aidha mzigo ulinyeshewa na mvua, hakuhifadhi vizuri, tayari unaanza kupunguza ile kiwango chake.
Ule ubora.
Lakini pia na baada ya kufika katika lile ghala, yule ambaye ameupokea ule mzigo katika kuhifadhi kwake, Kutokuzingatia masharti ya uhifadhi wa ile bidhaa, unakuta sometimes inasababisha kushuka kwa kiwango cha ile bidhaa, then baadaye malalamiko yanakuja kwa ZBS kwamba kuna bidhaa fulani ambayo tumeishuhudia ikiwa ina tatizo kadhaa kadhaa. Baada ya kupata malalamiko, tunachokifanya ni kuandaa timu ya ukaguzi kufika katika eneo husika na kufanya ukaguzi na kuchukua sampuli. Bila shaka lazima tuchukue sampuli kwanza, hatuchukui tu hatua moja kwa moja.
Okay.
Tuchukua sampuli, tukisha kuchukua sampuli tunaipeleka lab kwa hatua ya upimaji maabara.
Maabara.
Kutoka huko sasa tunasikiliza jibu linalotoka ni nini. Kama iko sawa tunamjibu yule mlalamikaji kama hii bidhaa iko sawa, lakini kama haiko sawa tunarudi kule ambapo tulichukua ile bidhaa na kuzunguka kote ambapo ile bidhaa inapatikana kuiondosha.
Mlalamikaji. Sawa. Ni maabara gani ya mkemia mkuu au mna maabara nyingine yoyote ambazo zinakwenda kufanyika ukaguzi huu za sample?
Inategemea sampuli. Kama lalamiko limekuja kwa bidhaa ambazo sisi tunazipima, sisi tuna uwezo wa kupima au tuna uwezo wa kimaabara wa kuzipima, basi tunazipima humu humu ndani kwa kutumia labu zetu. Lakini bidhaa ziko nyingi na taasisi yetu ipo katika jitihada ya kujikwamua katika kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinapima, lakini kuna baadhi ya paramita, baadhi ya sample au bidhaa bado kuna changamoto kidogo ya upimaji, hasa katika swala la simu.
Okay.
Ingawa vifaa viko njiani vinakuja, lakini katika zile paramita hasa kama sementi ikileta shida na ikilalamikiwa kwetu tunashindwa kuinani. Hapo tunaanza kutumia sasa maabara za nje, kwa mfano TBS au KEBS au maabara nyingine ambazo zinakuwa zina uwezo wa kuipima ile sampuli.
Okay.
Kutoka hapo ndio tunaweza tukishapokea yale majibu, kama iko right tunamrudishia majibu yule mteja kwamba hii iko right, iko kama majibu yamekuja haiko right au iko ina result ya failure, basi tuna take action ya kuiondosha sokoni.
Tofauti.
Kwa hiyo hizo ni taratibu za baada ya mzigo kulalamikiwa na kuletewa malalamiko. Tunachokifanya tunakifanya hivyo, kwa maana kwamba tunafika katika tunaenda direct katika lile eneo husika lililolalamikiwa na ile bidhaa kuikagua na kuchukua sampuli na kuipeleka maabara. Result ndio inatuambia sisi what tunaweza tukifanya.
Sawa. Utaratibu wa uangamizaji wa bidhaa ambazo zimefeli, mchakato huu upo vipi na kwa vipi? Tupe kidogo scenario hiyo.
Baada ya bidhaa kupelekwa maabara kuonyesha result ya failure, moja kwa moja ile test result au test report inachofanyiwa inaenda kujadiliwa katika kamati ya kujadili zile ripoti za maabara.
Okay.
Hii inakusanya ripoti, hii kamati inakusanya wataalamu mbalimbali wakiwemo wataalamu wa lab, wageni kutoka nje ambao ni waalikwa hawa, lakini pia wale wa wenyeji
Nje kwa maana kwamba nje ya kamati au nje ya nchi?
nje ya taasisi, wale ambao ni wataalamu kutoka taasisi nyingine tofauti na hapa ZBS.
Okay.
Kwa hiyo wanajumuika wakiwemo pamoja na msaidizi meneja au kaimu msaidizi meneja wa division ya ukaguzi pamoja na mtu wa standards. Kwa hiyo wanakaa as a committee kwa ajili ya kujadili ile report.
Ndio.
Then baadaye, baada ya kuconclude kama hii failure inapaswa ichukuliwe hatua ya moja kwa moja, basi moja kwa moja inaamuriwa kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo baada ya failure ikisha kutokezea, kamati inakaa na kujadili ile failure, then baadaye hatua za uondoaji wa bidhaa sokoni unafuata, au uondoaji wa bidhaa kwa mfano labda haujaingia sokoni, na mara nyingi inakuwa tukitoa ripoti inakuwa haujaingia sokoni.
Ndio.
Kwa hiyo tunaufuata pale ambapo umehifadhiwa.
Ndio.
Tunafuata pale ambapo umehifadhiwa, kwa sababu tunajua kama bado haujauzwa ule mzigo.
Okay.
Tunauchukua, tukishakuchukua mzigo ule tunauleta hapa ZBS.
Kisha kufikisha ZBS, tunauhifadhi katika eneo kwa ajili ya kusubiri kuangamizwa. Sasa kabla ya kuangamizwa, yule ambaye mwenye mzigo sasa anatakiwa alipe gharama za uangamizaji.
Mwenye mzigo wake.
Kuna invoice ambayo anapelekewa na maelezo mafupi juu ya bidhaa yake na kiasi ambacho anatakiwa kulipa kwa ajili ya kuangamiza ile bidhaa ambayo imefeli. Then yeye akisha kulipa, tunachokifanya ni kuandaa ile shughuli ya kufanya disposal au ya kuangamiza ule mzigo. Hii process hii ambayo tumeizungumza hapa sasa hivi, hii ni ya zile product ambazo tunaweza kuziangamiza hapa hapa nchini.
Sawa, simamia hapo hapo. Yule ambaye mwenye mzigo ambao umefeli anapotoa hiyo invoice ni kama adhabu, penalty ndio hiyo hiyo, au ni anachangia tena kwa nyinyi kuja kuangamiza? Sema ushafahamu, amekamatwa na kitu alafu tena yeye anatoa pesa au fine hiyo inasimama kama okay, kwa ni fine
Na hiyo ipo kwa mujibu, hiyo ni fine. Ni kwa mujibu wa sheria kwamba umeleta bidhaa ambayo iko chini ya kiwango, kuna some amount unatakiwa uilipe kwa ajili ya kuangamiza ule mzigo. Kwa hiyo ZBS haitohusika na haitotoa gharama zozote kuiangamiza.
kuiangamiza. Okay.
Na hii imewekwa kwa sababu kwamba yeyote ambaye analeta mzigo Zanzibar ahakikishe kwamba bidhaa ambayo anaileta basi ina ubora 100%.
Okay.
Yeah.
Akishindwa kutoa kwenye ZBS mtabaki nao huo mzigo au mtakwenda kuangamiza wenyewe?
No.
Nimeshindwa mimi kutoa.
Akishindwa kutoa, kuna taratibu za kisheria sasa za kumfikisha mahakamani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo huko ndo kutajadiliwa masuala mbalimbali. Kwa hiyo mwanasheria anaihandle hiyo sasa.
Hiyo issue. Sawa, tuendelee.
Kwa mizigo ambayo sasa hatuna uwezo wa kuiangamiza hapa hapa nchini, labda niainishe ile ambayo tuna uwezo wa kuiangamiza hapa hapa nchini. Kwa mfano kama chakula, most ya chakula tuna uwezo wa kukiangamiza hapa hapa, lakini kuna kama vilainishi ikiwemo hizo automatic transmission fluid zile, oil, ufahamu, vyombo vya moto, mafuta ya diesel, mafuta ya petroli, mafuta ya taa na mafuta haya ya ndege.
Vyombo vya moto.
Haya hatuna uwezo wa kuiangamiza hapa kwetu. Kwa hiyo kinachoamuriwa ni kwamba anatakiwa mhusika wa ile consignment au ile bidhaa, oili au hayo mafuta, aurejeshe mzigo ule ulikotoka. Tunasema at original country, nchi ambako aliuchukua ule mzigo aurejeshe sasa kwa gharama zake mwenyewe, na hilo huwa tunalisimamia kwa 100% na mpaka tunahakikisha kwamba mzigo ule umefika katika area ambayo aliuchukua ule mzigo, ndio baadaye tunaachana naye hapo. Akisha kukabidhi, tunakabidhiana document kama huu mzigo umefika na huu ameureceive, then baadaye tunamalizana naye hapo. Kwa hiyo hii ni kama aina mbili za uangamizaji, Kwa maana kwamba kuna ile bidhaa ambazo tunaziangamiza hapa hapa, tuna uwezo wa kuziangamiza hapa hapa, lakini kuna nyingine ambazo hatuna uwezo wa kuziangamiza hapa hapa.
Bidhaa. Okay.
Hizi mtu anatakiwa sasa azirejeshe katika nchi ambayo alichukua ile bidhaa.
Kwa mtu ambaye mmechukulia mzigo wake ambao umekuwa ni failure ama umefeli, mnapoenda kuangamiza anakuwepo kama sehemu ya ushahidi au anakuwa amesharidhika tu anatosha, mnaenda nyinyi kama ZBS ili kujiridhisha kwa yule mteja
Katika sehemu ya uangamizaji mara nyingi wanakuwa hawaji, lakini tunapenda sana waje, na taarifa tunawapa kwamba siku fulani tunaangamiza bidhaa yako, kwamba katika eneo fulani saa ngapi kutakuwa na uangamizaji wa ile bidhaa ambayo tulichukua.
ili kuweka uwazi ule jambo.
Kwa hiyo unaombwa ufike katika eneo hilo kwa ajili ya kujiridhisha kwamba bidhaa yako kweli imeangamizwa au la.
Sawa. Mnakumbana na changamoto gani kwenye namna ambavyo mnavyoelekea kwenye mchakato wa uangamizaji wa bidhaa ambazo zimefeli?
Changamoto ni kwamba almost wale ambao wanakuwa na bidhaa ambazo zimefeli ni Ni ngumu sana kulipa katika swala zima la ulipaji, inakuwa ni ngumu sana. Sasa hapa ndo ambapo tunakuwa tuna changamoto, tunakwazana kidogo. Sasa yeye mzigo wake umefeli, kashapata hasara, alafu tunaomba alipe, unaona?
Shaka sana.
Sasa lakini hili ni jukumu lake, kwa sababu yeye alitakiwa ahakikishe bidhaa ambayo anaisafirisha na kuileta Zanzibar imekidhi viwango. Sasa lakini unaleta bidhaa ambayo iko chini ya kiwango. Kwa hiyo hatutokuachia jamii ianze kuathirika kwa sababu ya wewe mtu mmoja. Hatuwezi kukuachia, lazima tunapambana na wewe mpaka kinaeleweka.
Okay. Sawa. Tukiachia mbali kwenye hayo maghala ambapo bidhaa zimehifadhiwa kwa muda mrefu, tuende kwenye bidhaa ambazo zipo sokoni, muda umeshatumika muda mrefu, hazijaisha, wao kutoa inakuwa ni ngumu, na bahati nzuri au bahati mbaya, baadhi yetu watumiaji hatuna utamaduni wa kusoma zile tarehe ambazo zile bidhaa inakwenda kufika mwisho. Hatuna utamaduni huo, hasa kwenye maduka ya dawa. Haya changamoto sana. Sijui hawa mmejiwekea utaratibu gani kuwapitia pia maduka haya mengine, mbali sana maduka ya jumla, tuende na hata haya ya rejareja. Na nimeona hivi karibuni mlipita mpaka kwenye maduka ya dawa mkifanya hiyo operation.
ZBS ina aina ya ukaguzi ambao inaitwa market surveillance, ambayo market surveillance imekuwa scheduled katika kila mwezi mara 4, kila wiki inafanyika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kila wiki tunakuwa tunapita katika sehemu mbalimbali kwa kuangalia zile bidhaa namna zinavyohifadhiwa labda au namna zinavyoendelea. Hii ndio ambayo tunaita ni control sasa. Maana baada ya kupimwa na kutolewa majibu kama hii bidhaa iko sawa, sasa inakuwa ni jukumu letu kupita kuangalia. Sasa hii taratibu ya kupita kuangalia tunaita market surveillance. Kwa hiyo katika kusurvey au katika kupita katika yale maduka au masokoni, tunachokiangalia cha kwanza ni hicho hapo. Kwa maana kwamba kuna bidhaa kama zile hizi za zinazochukua muda mfupi. Kwa mfano blue inaita, mfano kama Blue Band inachukua muda mfupi ile mpaka ku expire kwake, haina muda mrefu. Kwa hiyo utaikuta mara nyingi tunaiangalia kwa jicho la pekee. Tukienda dukani tunaiangalia ina trend vipi. Je, iko katika muda wa mwisho wa matumizi au bado ina muda wa kutumia.
Sawa.
Na tukikuta kwamba zamani, na tukikuta ipo katika mwisho wa matumizi, tunachokifanya ni kuiondoa pia sokoni, kwa sababu tayari yule mlaji hatakiwi ile bidhaa aitumie.
Okay.
Kwa hiyo tunaiondosha, tunachukua na taratibu zinazofuata ni zile zile za uangamizaji, kwa maana tukisha kuchukua sasa tayari yule naye anajumuika katika kutoa zile fine. Kwa nini aliweka bidhaa ambayo ipo ishamaliza muda na bado anauzia watu? Kwa hiyo faini ile nayo itamhusu ya.
Itamuhusu basi. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television IJUE ZBS, nipo na Bwana Mbaruku Abdallah Ali ambaye ni kaimu msaidizi meneja division ya ukaguzi na udhibiti ubora, na mada yetu ya leo ni tunaangazia utaratibu ama taratibu za uangamizaji wa bidhaa ambazo zimefeli, na mengi tumeyazungumza. Bila shaka unaendelea kujifunza na kufahamu nini haswa ZBS tunakifanya kwenye eneo hilo. Bwana Mbaruku, hebu tuangalie kwenye upande wa ubora wa bidhaa, mnadhibiti pia ubora. Kwenye hili mnafanyaje majukumu yenu kudhibiti ubora? Wale ambao wazalishaji wa ndani, wajasiriamali sasa wamekuwa ni wengi sana, wanazalisha bidhaa ambazo zinaingia sokoni, wanatia lebo zao wenyewe na kwenda na maisha yanakwenda. Mnawekea utaratibu gani kuona wao nao pia mnapatia elimu na mambo mengine mengine ili waingie kwenye mfumo uliokuwa rasmi?
Katika suala la udhibiti wa ubora wa bidhaa, tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba all products ambazo zinaingia katika soko zinakuwa na ubora wa 100%.
Okay.
Na hicho tunakifanya ndio kama nilivyokuambia mwanzo, tunafanya kwa kutumia ile market surveillance ya kurotate kwenye maeneo ambapo hizo bidhaa zinapatikana.
Ndio.
Kwa hiyo mjasiriamali akishatengeneza bidhaa yake ataipeleka sokoni. Kwenye soko sisi tunaweza tukaikuta huko. Tukikuta tunachukua zile sample, kwa sababu tunajua hii bidhaa bado hatujaipima, kwa hiyo tunacheck sample yake iko vizuri au ime qualify katika viwango, basi hatuna Hatumsumbui. Lakini kama itatokezea failure, ndio pale sasa tunachukua ile hatua ya kuiondosha sokoni. Hapo ndio sasa tunaanza ku control. Control yetu inaanzia hapo. Kwa maana sasa tutamwita, kama alikuwa hana mark, ni lazima sasa aitafute mark. Huyo ni mjasiriamali sasa ambaye ametengeneza hapa hapa.
Mjasiriamali.
Ikisha kufeli sasa bidhaa yake na anaitengeneza hapa, basi atatakiwa sasa baada ya kufeli aje achukue. Yani sasa inakuwa ni lazima kuomba mark, si hiari. Lakini anaweza kuwa anatengeneza bidhaa ikawa iko ina qualify katika viwango au inakidhi viwango.
Ndio.
Kwa hiyo tukichukua sampuli na ikapasi, inakuwa anarudishiwa tu majibu yake na wala halazimishwi kufanya hiyo kuja kuchukua kwa nini kuja kuchukua alama ya ubora.
Okay. Mbaruku Abdallah, unatamani ZBS kupitia kitengo chako cha division ya ukaguzi na ubora ndani ya miaka 5 iwe kwenye namna gani ya kiutendaji, hasa kwa jamii ambayo mnafanya nayo kazi?
Yani ni kufika,
Zanzibar unataka uione vipi kwenye eneo hilo?
yani katika kitu ambacho nakitamani katika miaka 5 inakuja, ni kuona kwamba bidhaa zote ambazo zinaingia hapa nchini zizidi kuendelea kuwa na kiwango bora kabisa.
Ndio.
Yaani hicho ni kitu ambacho nakitamani sana. Sasa hivi tuna asilimia 99, lakini tufike 100 moja kwa moja. Yaani hapo ndo natamani nifikie kwenye 100 moja kwa moja, tusibakie kwenye 99.
Tamani. Ukitazama maisha yenu ya ZBS, mnaishi na jamii. Jamii ndio watumiaji wa bidhaa, watu wa kila kitu. Sasa mashirikiano yenu yako vipi? Mwanzo ulisema kwamba kwako baadhi ya watu wanawapeni taarifa, lakini ile kiujumla na kwenye nako mmeifikia jamii kwa kiwango gani, hasa jamii kuwa na uelewa wa bidhaa zao, lakini na namna ambavyo utumiaji wao. Nyinyi kama ZBS mnadhani jamii mmeifikia kwa kiwango hicho? Jamii inatambua uwepo wenu?
Katika swala la utambuzi, ZBS inatambulika kwa sasa, si hapa kisiwa cha Zanzibar wala katika kisiwa cha Pemba, almost maeneo mengi Zanzibar ZBS inatambulika, activities zake inatambulika, kazi zake ambazo zinazifanya, kwa sababu tayari tumetumia muda mrefu sana kuitangaza ZBS na zile function zake. Tumetumia majukwaa ya michezo, tumetumia majukwaa ya kutangaza nini insha, tumetumia vyombo vya habari, tumetumia nini media mbalimbali, social media hizi tumetumia katika kuitangaza.
Habari.
Kwa hiyo tunaamini kwamba sasa ZBS watu wengi wanaifahamu, ikiwemo kazi zake, ikiwemo na wapi ilipo sasa hivi inatambulikana.
Moja kati ya eneo ambalo ukilitazama wakati mwingine usipokuwa mwadilifu huwezi kufanya kazi kiufanisi. Nyinyi mmejiweka kwenye misingi gani kwenye hili kusimamia uadilifu? Sababu kwenda sehemu nyingine ukakuta bidhaa imekwisha haribika, lakini mwenye ghala lake mashallah akikupa akikutibia MB unaikuta unarudi hapo hapo na ufanye lile jambo.
Inayofyata
Unaufia hata vijana anasema hivyo. Nyinyi mmejijenga kwenye uadilifu wa kiwango gani kwenye hili ili jamii sasa iendelee kuwaamini zaidi?
katika eneo hili ni kwamba uaminifu upo, kwa sababu tayari tunawajenga watu wawe wazalendo.
Yes, ndio.
Katika uzalendo ndo ambako kunazalikana sasa ile ya kwamba uilinde nchi yako juu ya bidhaa zote ambazo zitakuwa hazifai kutumiwa na hao watu, basi usiruhusu kwa hali yoyote ile ambayo itatokezea katika sehemu yako ya kazi.
Ndio. Ndio.
Kama kutakuwa na mtu labda akaja kakushawishi kwa pesa, kakushawishi labda kwa kitu, usiweze kushawishika. Kwa hiyo uzalendo tunakuwa tunaushishitizana sana, tunahimizana sana tuwe wazalendo kwa ajili ya kuepuka viashiria hatari kama hivyo hapo.
Ndio. Sawa. Bila shaka kuna tangazo moja naliona sasa hivi lina trendi la mtu mjasiriamali, bidhaa yake haina lebo. Najaribu kusisitiza, bila shaka ndio eneo lenu lile, kama nitakuwa sijakosea, ni udhibiti ubora, bidhaa hizo zina ubora
Yani iwe na lebo ile ni idara yetu, lakini ni kitengo cha udhibiti ubora.
kwa ajili ya kamati ya ubora. Okay. Sasa hiyo inakuwa vipi ile kwa watu kama wale sasa? Mwewekea utaratibu gani?
Utaratibu wa kupata ile alama
Yes. Yeah.
ipo katika idara yetu, lakini ipo katika kitengo kingine, ingawa na some idea.
Na yes.
Kwa hiyo nitaelezea ile idea ambayo naifahamu kwamba baada ya kwamba wewe ni mtengenezaji tayari una eneo ambalo unatengenezea ile bidhaa. Kwa hiyo kinachofanyika, unaleta maombi, unaleta maombi. Ndani ya maombi yako kuna vitu ambavyo unatakiwa uviambatanishe, ikiwemo leseni ya biashara,
Biashara.
mapu ile ya eneo ambapo kiwanda chako au sehemu yako ya kazi inapatikana, na uainishe katika barua yako hiyo kile kitu ambacho unataka kupata maka. Baada ya hapo unaisubmit ZBS. ZBS kupitia manager wake wa udhibiti ubora, kama kutakuwa na kitu cha ziada ambacho kitahitajika, basi ata contact na wewe kupitia ile barua yako, atakuelekeza, then utafanya vile. Mwisho wa siku ukaguzi unafuata, wanakuja kukagulia, wanachukua sample kwa ajili ya kujiridhisha.
Yeah.
Lakini kabla ya kuchukua sampuli, kuna some fees ambazo unatakiwa uzipay au uzilipe. Baada ya kukamilisha malipo, watakupita katika sehemu yako ya kazi kwa ajili ya kukagua na kuchukua sampuli. Sasa baada ya kuchukuliwa sampuli, utakwenda kupimwa paramita zile zote ambazo ni muhimu katika kutoa ile mark kwa mujibu wa standard ya ile bidhaa, kwa sababu kila bidhaa ina standard yake. Kuna standard ya nani yao chili, kuna standard ya tomato, kuna standard ya mabati, kuna standard ya kila kitu. Kwa hiyo according to zile standard ndio ina specify standard. Kama ni product hii hapa, kama ni chili, ipime paramita hii hapa, hii hapa, hii hapa na hii hapa, na kila paramita imewekewa bei yake.
Yeah, iwe
Kwa hiyo kwenye ile bei utapewa paramita hii inatakiwa ilipe shilingi hizi, paramita hii ilipe pesa hii hapa, paramita hii ilipe. Kwa hiyo baadaye unapewa ile total value au ile thamani ya kile ambacho unatakiwa kulipa.
kila kitu. Sawa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, activity inakuwa nyingi sana ya uangamizaji wa bidhaa. Miezi ya kawaida mtakuwa hamyagundui sana hayo maghala. Au Ramadhani ndio wafanyabiashara ndio wanaleta sana bidhaa. Tende tunaona nyingi sana, tambi na mwingine mwingine.
Tunafanya ukaguzi, lakini na miezi ya kawaida tunafanya ukaguzi pia, ila Ramadhani sasa tunazidisha katika kuhakikisha kwamba bidhaa zote katika kipindi kile zinazokwenda kutumika basi zinakuwa na ubora na haziwadhuru wale wafungaji.
Hii miezi ya kawaida. Kitu gani Bwana Mbaruk ulitamani sana kumwambia mtazamaji hapa ambaye anatazama wakati huu juu ya IJUE ZBS? Huu ni wasaa wako kwa dakika kadhaa.
Asante sana. Mi nina advice moja au ushauri kwa ndugu mtangazaji pale, kwa ndugu mtazamaji kwamba ZBS haipo kwa ajili ya kuangamiza tu bidhaa za mtu, au ZBS haipo tu kwa ajili ya kuingia katika maduka na kuchukua bidhaa za mtu kwenda kuziangamiza.
Ushauri.
Ingawa tunaangamiza, lakini hatuangamizi tu bidhaa. Bidhaa inayoangamizwa ni ile ambayo imekiuka matakwa ya viwango. Hiyo tu ndio ambayo bidhaa inaangamizwa. Na bidhaa ambayo labda imeharibika, kwa mfano imeoza au imepata acid, kwa mfano kama hivyo vitu vya vigae vimekatika, haviwezi tena kutumika. Ushanifahamu eh? Sasa na ndugu mtazamaji asifikiri tu kama ZBS kupitia kipindi hichi cha uangamizaji kwamba wao wanajitangaza ni waangamizaji tu wa bidhaa. Akumbuke kwamba bidhaa ambazo zinaangamizwa ni zile tu ambazo zinafanyaje, zimekiuka matakwa ya viwango, au zile bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango. Hizo ndio bidhaa ambazo zinaangamizwa na zinaangamizwa baada ya kufuata taratibu. Lakini pia kupitia kipindi hichi nataka ni mshauri yule ambaye bidhaa yake labda imekuwa chini ya kiwango kwamba ajitahidi sana kabla bidhaa yake, kabla ya bidhaa hajaisafirisha kuileta hapa nchini, Basi make sure swala la kiwango kalipa kipaumbele, kwa sababu without hivyo atakuja kukutana na ZBS na ZBS haitokubali kuingizia nchini bidhaa ambayo iko chini ya kiwango. Kwa hiyo hapo inaweza ukaiona ZBS ni korofi sana, kwa sababu imekuchukulia bidhaa yako, lakini inafanya hivyo kwa ajili ya kulinda ile social security, kuilinda jamii ambayo inaizunguka. ZBS haipo kumuonea mtu, bali ipo katika kuweka usawa wa kibiashara, lakini pia kuilinda jamii na mazingira yake kwa ujumla. Na ndio maana tuna control tuna control ubora wa bidhaa, na tupo kwa ajili ya kucontrol hilo, na hilo kwa uwezo wa Allah tutalisimamia kwa nguvu zetu zote. Lakini pia tumegusia swala la bidhaa ambapo imefika mwisho wa matumizi.
Ndio.
Nataka nigusie hichi kipengele pia. Ingawa tulikuwa na mada ya uangamizaji, lakini hichi kipengele ni muhimu. Nataka nitumie fursa hii pia ambayo nimepewa na mtangazaji hapa kumshauri mtumiaji wa bidhaa kwamba bidhaa yote ambayo anainunua sokoni na kuikuta iko katika matumizi nini, muda wa mwisho wa matumizi, au anaikuta iko katika hali ambayo si nzuri, basi asisite kufika ZBS na kutoa hiyo taarifa, na sisi soon au immediately nini lalamiko lake hilo tutalifanyia kazi. Lakini hapo hapo nataka nimshauri ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji, kwamba unapofika katika sehemu ya dukani, basi hakikisha unaponunua bidhaa unaiangalia mwisho wa matumizi wa ile bidhaa. Very muhimu, very important kwa kweli, kwa sababu usijikuta ushanunua bidhaa unafika kwako au kushaitumia unakuta kumbe ilikwisha kupita muda wake wa matumizi. Kwa hiyo tuangalie sana nalo hilo, kwa sababu inaweza kuathiri afya zetu, na iwapo ataona bidhaa hiyo iko chini, ishapita muda wake, pia anashauriwa kufika ZBS kwa ajili ya kutoa hilo lalamiko, na si soon tutalifanyia kazi.
Sawa, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ilikuwa ni Ijue ZBS, kipindi ambacho kipo hewani na kimefika tamati. Mada yetu ya leo ilikuwa ni taratibu za uangamizaji wa bidhaa ambazo zimefeli ama zimekosa ubora, na Mbaruku Abdallah Ali ambaye huyu ni kaimu msaidizi meneja division ya ukaguzi na udhibiti ubora. Mambo mengi kabisa mazuri amezungumza. Ni muda mwafaka kwako wewe mtazamaji kuyazingatia hayo yote ambayo yameweza kuzungumzwa hapa na kutoa ushirikiano pale ambapo unapobaini bidhaa ambayo umenunua haina ubora, ama kuna pahala popote pale kuna bidhaa ambazo zimehifadhiwa hazina ubora, ni muda mwafaka kuripoti kwa wahusika ZBS ambao wao wanaweza kuja hapo na kufanya utaratibu mwingine ili kuweza kutambua hicho ambacho kinachotumika hapo kwa maslahi mapana ya taifa, lakini pia kwa maslahi mapana ya watumiaji wa bidhaa hizo ili kunusuru afya za watumiaji. Mimi naitwa Namala Suleiman ambaye nilikuwa ndio mtangazaji wa kipindi hiki cha IJUE ZBS kwa siku ya leo, na mgeni wetu ni Bwana Mbaruku Abdallah Ali. Kwenye upande wa piga picha alikuwa yupo Juma Ramadhan pamoja na Said Ali almaarufu Ebi. Tuwashukuru pia wenzetu ZBS na nikutakia utazamaji mwema vipindi vingine vinavyoendelea kutokea hapa hapa Zanzibar Cable Television, ukarimu wa Mola. Asante sana Bwana Mbaruku.
Asante sana pia.